Mambo vipi tena ndugu zangu, naitwa producer Obby Keyz Mwaiteleke au wananiita Obby Touch Music. Ni kutokea hapa hapa The King of Music. Leo tena nimekuja na breakdown ya nyimbo yetu moja hivi ya ndugu yangu mmoja anaitwa John, inaitwa Asante. Nimeona sio vyema, sio vibaya tukishare tena breakdown ya hii nyimbo, jinsi ambavyo nilifanya, plug gani ambazo nilitumia. Napenda kushare ya, lakini napenda kuwapongeza na kuwashukuru ambao mnaendelea kusapoti chaneli hii, kushare, kusubscribe na kucomment, kulike. Pongezi sana, pongezi sana kwenu. Leo nitakwenda kuanza na vinanda. Nitakwenda kuonyesha vinanda namna ambavyo nilipiga, ni plug gani nilitumia. Ya, twende pamoja tukaitazame. Kitu changu cha kwanza kufanya kilikuwa kupiga, kilikuwa ni padi hizi hapa. Alafu nikaja nikabebanisha na labs. Hii labs ni kinanda, ni first nilifanya, ni grand piano zile. La zimejaa. So ukibebanisha ya, kitu changu cha pili kupiga ilikuwa ni gita la hili linapatikana kwenye Nexus. Ya, lilikuwa linalia hivyo. Na kitu changu cha tatu kupiga ilikuwa ni hii plug hii. Ukishikilia noti inafanya page. Yaani ukishikilia no, ukishikilia, yani kwa mfano nikishikilia hivi yenyewe inaendelea inafanya page. So nikawa nimefanya hivi, mimi nimeshikilia hii noti ya kwanza, noti ya pili, noti ya tatu, noti ya nne. Kama unavyoona nimepanga kama vile ni noti za kodi. Kwa hiyo ukishikilia kama hivi, umeona ina yenyewe inafanya page. So mimi nikapanga hivi. Ya, hicho kilikuwa ni kitu changu cha tatu kupiga. Kitu changu cha nne kupiga zilikuwa ni marimba, ambazo hizi marimba zinapatikana kwenye Ravit. Zilikuwa zinalia hivi. Ya, na nikaja nikafanya vigita vinapatikana kwenye Roland SRX, vilikuwa vinalia hivi. Ya, na kitu kingine nikaja nikaweka huku mwishoni inakuwa kama ina rani hivi. Ya, hivyo tu. Kwa kitu changu kingine kufanya kilikuwa ni hizi kama vocal, kama ya ni voice hizi. Ni voice nilifanya, zinapatikana kwenye Nexus humu, zilikuwa zinalia hivi. Hivyo tu. Na kitu changu kingine kufanya ilikuwa ni marimba. Haya pia yanapatikana kwenye Lavit humu. Ya, na kitu changu kingine kufanya ilikuwa ni hivi kama vilidi hivi.
Mapianisti wanaelewa humo kuna grace note zimefanyika. Na nafikiri kwa vinanda ambavyo vilikuwa ni main kwenye beat ambavyo vilikuwa ni vinatengeneza rhythm, mpaka hapo nilikuwa nimeshavifanya, nimeshavionyesha, ndo hivyo. Nitakuja sasa kuonyesha upande wa pili wa percussions ambavyo nilikuwa nafanya. Ya, kitu cha kwanza nitaonyesha snare zangu namna ambavyo zilikuwa zinasikika. Hapa kama unavyoona kuna snare 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo nitaonyesha snare moja baada ya nyingine. Ya kwanza ilikuwa ni ya pili, ya tatu, kama zinafanana hivi, ya nne, na ya tano. Kwa ukiziunganisha kwa pamoja unapata snare inakuwa inalia hivi. Ya, hiyo ni upande wa snare yangu. Na kitu cha pili kufanya kwenye kitu kingine kwenye eneo la groove la drum, kuna vilupu hivi hapa, ni hivi ni vilupu vya ona. Ya, na kitu kingine nilipiga ni kiki yangu hii hapa. Ya, na kitu kingine nikaja nikafanya ni percussion. Sasa hizi hapa, hizi percussion bwana zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lazima hizi nyingine nikusikilizishe moja baada ya nyingine. Cha kwanza kilikuwa ni shaker hizi. No, ni hivi kama virimu hivi. Unaona? Na cha pili kilikuwa ni hizi tena shaker. Kingine zilikuwa ni kama tumba hivi. Ya, unavyofanya hizi tumba za aina hii ni muhimu pia ukafanya zikawa zipo kwenye key na ukafanya ni kabisa, ukafanya kabisa, ukazifanya na zenyewe zikawa ni groove pia. Yani sio kwa sababu zipo kwenye part ya drum huku basi ukazifanya juu juu. Ndio maana mimi ukizisikiliza hapa kwa haraka haraka, hata nisipoweka bass guitar tayari zinabebwa na hizi nikizishusha octave. Ya, kwa unatakiwa uwe na feeling pia ya kufanya hizi konga. Kitu kingine nilifanya hii pia nafikiri ni kingine ni niliweka snap hapo. Kingine hiki ona, kama shaker hivi, shaker yenye low. Kwa percussion kwa pamoja zilikuwa hivi. Unaona? Ya, kwa pia kwa upande wa percussion nikawa nimefikia kikomo. So nitakusikilizisha percussion peke yake, napenda kukusikilizisha kila kitu peke yake. Na kitu ambacho nitaka kusahau ni hizi rock drum nilizifanya pia hizi hapa. Ya, na pia kitu kingine cha mwisho ilikuwa ni bass guitar. Hii hapa.
So nitakusikilizisha percussion peke yake, usikie zinavolia hapa. Na log drum. Na bass. Yeah, so ni vitu kama hivyo hapo. Labda hapo kwenye swala la lead, kuna lead hapa katikati nilipiga, ni lead hii hapa. Kuna brass hapa, lakini pia kuna lead ya Purity hapa. Kuja kwenye lead hapo na brass pia SRX nazipenda kuzitumia. So lead ya Purity ilikuwa ina safi. Na brass zikapokea hapo. Umeona, hiyo ilikuwa lead yangu ya kwanza, lakini pia lead nyingine nilikuja kufanya hii hapa ni ya Nexus. Pentatonic scale. Na lead nyingine nafikiri ni hizo tu ambazo nilizifanya. So nitakusikilizisha introduction. Hizi zingine ni transition ambazo huwa napenda kuziweka ili kufanya mziki wangu uwe na ladha. Basi nitakuwekea mziki wote usikie jinsi ambavyo niliupanga. Nitakuwekea maeneo muhimu, kwa mfano kutoka introduction mpaka hapa, kutoka hapa hivi nitarusha, kwa sababu humu sijatumia automation clip, kwamba uone matumizi yake.
Ya, asante sana kwa kunisikiliza. Usiache kushare, kucomment na kusubscribe chaneli hii muhimu sana sana sana, na Mungu akubariki sana.